Ukisoma Yona sura ya kwanza, tunaweza tusipitie mistari yote, lakini ngoja nigusie kidogo ili unielewe. Yona sura ya kwanza, kuna habari ya mtu anaitwa Yona. Bwana alimwambia nenda Ninawi ukahubiri Injili, yeye akaenda Tarshishi, si ndio?
Amen.
Mstari wa 4, hiyo Yona sura ya kwanza, Biblia inasema lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Yona amemuasi Bwana. Bwana amemwambia nenda Ninawi, yeye akasema ninaenda Tarshishi. Bwana anautuma upepo, ile ni adhabu. Ile ni nini? Yaani ile inaonyesha kwamba Mungu ndio yuko kinyume na wewe, sio shetani.
Adhabu,
Bwana akautuma nini? Upepo.
upepo.
Na ukisoma vizuri Yona utaona waliingia kwenye maombi, wakaomba toba, na wale manahodha wakasema hivi. Kwanza Yona alikuwa haombi. Wakasema wewe mbona hauombi? Kwa sababu Yona alikuwa anajijua, hapa issue ni mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Baadaye Yona akasema hivi, hata mkiomba toba haitasaidia, nitupeni tu kwenye haya maji. Sababu alikuwa anaelewa yeye ndo amemkosea nani? Mungu.
Mungu.
Na Yona pia alikuwa anajua sio kwamba Mungu anataka amuue. Mungu tu anataka amzuie asiende Tarshishi, arudi Ninawi. Mungu hajawahi kupanga kukuangamiza. Haleluya.
Amen.
Ila atakunyosha.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Yona alinyoka. Alilia mle kwenye tumbo la samaki. Wewe soma vizuri ile sura ya pili. Alilia mpaka alinyoka. Afa akarudi Ninawi. Bwana akasema sasa utashindana na muumba wako. Eti kile chombo kishindane na anayekifinyanga. Bwana ameshasema hiyo haiwezekani.
Kani.
Sasa Bwana hakuwa anataka kumuua Yona, ila alienda kumzuia kwa sababu ameenda kinyume na mapenzi yake. Ila ukisoma Marko sura ya 4, wakati Yesu anawaambia na tuvuke kwenda ng'ambo, Marko sura ya 4, twende sasa. Haya ndio maarifa ya kimungu. Marko sura ya 4 mstari wa 36 anasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Marko sura ya 4 mstari wa 36. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wanafunzi wakaanza kumwambia Bwana, tunaangamia. Sasa huu upepo alikuwa hajauleta Bwana. Twende vizuri.
Amen.
Huu upepo ulikuwa hujatoka kwa Mungu. Narudia tena. Huu upepo ulikuwa hujatoka kwa nani?
Kwa Mungu
Mungu. Ule upepo ulioletwa wakati Yona anamkimbia Bwana, ule uliletwa na Mungu. Ila huu uliokuja hapo wakati Yesu amwambia tuvuke kwenda ng'ambo, huwa ukuletwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Ndio maana Yesu alipoamka hapa, Yesu haombi toba. Twendeni vizuri watu wa Mungu. Usipoelewa hivi vitu utachanganyikiwa.
Amen.
Kuna vitu utasema ni Mungu, kumbe sio nani? Sio Mungu.
Sio Mungu.
Lazima ukiona upepo ujue huu upepo hapa ninataka tu niombe toba. Mnajua maana ya toba sio tu kulia. Toba ni kugeuka. Toba ni kubadilisha mtazamo, kubadilisha maamuzi. It is to change. Yaani ukiomba toba afu usibadilike, pale hujaomba nini?
Toba.
Hujaomba toba. Yaani repentance, kutubu ni kugeuka, ni kubadilika, kwamba nilikuwa ninaenda huku, nikitubu nyuma geuka. Nilikuwa ninaenda Tarshishi, nikitubu naenda Ninawi. Hiyo ndio inaitwa nini?
Toba.
Toba. Sasa hiyo wage inaanzia moyoni. Kwa sababu unaweza ukasema, unaweza ukaendelea kwenda Ninawi ila moyo bado unaenda wapi?
Tarshishi.
Tarshishi. Hiyo inakuwa pia sio nini?
Sio toba.
Sio toba. Ndio maana Yesu akasema hivi, amtazamaye mwanamke kwa kufanya nini? Kwa kumtamani, ameshazini naye. Kwa hiyo kimwili umeshatubu, umeacha nini? Uzinzi, ila moyo bado haujageuka.
Leo moyo wako uache katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo toba ni mioyo yetu. Ndio maana Yoeli akasema msilalue mavazi, lalueni mioyo. Yaani Mungu anataka kwanza moyo wako ugeuke. Na niwaambieni watu wa Mungu, Mungu aga anaanza kuangalia moyo.
Amen.
Ndio maana kuna wale watu wanakosea kimwili, ila Mungu anaangalia moyo wako. Paulo anasema hivi, lile nilipendalo silitendi. Yule mtu Mungu aga amhukumu na kuhakikishia. Kwa sababu hata yeye alikuwa hapendi kukasirika hiyo siku. Alikuwa hapendi amfokee, alikuwa hapendi awe mchoyo, lakini kuna kitu ndani yake kinamsukuma kufanya asilolitaka. Wale waga Mungu hawahukumu. Kuna mtu kama tuko naye vizuri asubuhi ya leo.
Amen.
Na kufundisha neno cha nini?
Neno.
Sio watu wote wanaokosea it was from their heart. Dhambi ambayo Mungu atakuhukumu ni ile ambayo ilitoka moyoni. Ulipanga kutoka wapi?
Moyoni.
Moyoni. Ndio maana wakati Samuel anaenda kumpaka mafuta Daudi, Mungu alimwambia hivi, mimi siangalii mwili, mimi naangalia moyo. Haleluya.
Amen.
Wanadamu sisi tunaangalia mwili. Ndio maana Biblia imesema usihukumu, kwa sababu wewe ukihukumu mtu hauwezi ukahukumu moyo. Huwezi ukajua dhamira ya mtu. Hivi ni watu wangapi anaweza kukupa hela lakini kumbe moyoni huyo ndo mchawi wako. Anakuletea gauni la send off, kumbe huyo ndo mchawi,
Wangu.
ila wewe moyo wake utauona?
Hapana.
Huwezi ukauona. Na watu wangapi unaweza ukawaona wamekosea, kumbe mioyo yao haikutaka. Kuna wale watu hata wao wanaumia. Ni kweli amekosea, lakini it was not from his heart. It was not intention. Haikuwa dhambi ya kukusudia. Hivi tuko pamoja jamani? Hata mahakama ina hicho kipengele kwamba huyu ameua, lakini sio kwa kufanya nini?
Amen. Yes. Kwa kukusudia.
Sio kwa kukusudia. Na huyu alikusudia. Unafikiri pale wanachodili nacho nini? Moyo, attitude. Anene leo aseme amen asubuhi ya leo. Kwa hiyo kuna vitu Mungu aga anatuangalia.
Amen.
Ndio maana watu wa Mungu, unavyoenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu na moyo wako. Usiende mbele za Mungu kwa huku nje. Kuna wakati unaweza ukajiangalia kwa huku nje ukajiona hufai, ila Mungu anauangalia moyo wako, yeye anaujua. Kuna vitu viko kwenye moyo wako hata mimi sivijui. Haleluya. Kwa Mungu anapokuangalia anaanza na moyo wako.
Amen. Amen.
Yeye anaujaribu moyo. Ndivyo amesema? Anaichunguza mioyo. Kwa hiyo toba inatokaga kwenye moyo, kwamba ninabadilika kwanza ndani. Yesu alisema osheni kwanza kikombe wapi? Ndani. Mafarisayo walikuwa ni watu wa nje, wanavaa vizuri, nje ni wanyenyekevu, anapiga goti. Yesu akawaambia, nyie Mafarisayo kwa nje mnaonekana mko very very good, lakini ndani. Petro wa pili ile Petro wa kwanza ile sura ya 3, wakati Petro anawaambia wamama kujipamba, alisema wasijipambe kwanza nje, wasihangaike na kusuka nywele, wajipambe kwanza wapi?
Ndani.
Ndani. Hivi sijui leo nani anabarikiwa? Haleluya. Yaani Mungu anataka tuanze ndani.
Amen.
Mungu anatuangalia zaidi ndani kuliko huku nje.
Amen.
Kwa hiyo kutubu, geuka kwanza ndani.
Amina.
Geuka ndani.
Amen.
Badilika ndani.
Amen.
Huku nje we paache. Hata kama unaendelea kukosea, lakini mwambie Mungu, mimi bado nakupenda.
Amina.
Mungu, ili nilolitenda sijalipenda, hata mimi silipendi. Paulo anasema sipendi ili nalolitenda, ila mwili wangu bado ni mdhaifu. Sasa nitafanyaje? Nitaendelea kukiri kwamba Yesu Kristo ataniokoa na mwili huu wa mauti. Na huo ndio ushindi unaopata mwezi huu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Paulo alisema itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Amen.
Tunapofunga tunakuwa tunashughulika na miili, hatushughuliki na Mungu. Mungu anaweza akatenda whether umefunga au haujafunga. Shida ni mwili wako. Nisiingie huko.
Namalizia, toba ni moyo. Kwa hiyo sasa Yesu anakutana na dhoruba, ila haijatoka kwa Mungu.
Amina.
Yesu aliikemea. Yesu alifanya nini?
Aliikemea.
Aliikemea. Tunajuaje kwamba hii ilikuwa haijatoka kwa Mungu? Walipovuka, walipoingia ile nchi ya wa Genesareti, si ndio?
Amen.
Walipofika kule alitokea mtu mwenye mapepo. Aha, tukasema kumbe ile roho iliyokuwa ndani ya yule mtu ilimuona Yesu anakuja kumfungua, ikaanza kufanya vita, Yesu asifike kule, ikatuma upepo. Yesu alipoona ule upepo akajua huu upepo sio kwamba hatuko kwenye mapenzi ya Mungu, hii ni vita. Akajua hii malaria sio mapenzi ya Mungu, huyu ni shetani. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Akajua hii UTI sio ya kuichekea. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu? Natamani uelewe, kuna Wakristo wengi tunashindwa kutofautisha upepo huu na upepo huu.
Amina.
Utajuaje sasa kama upepo huu? Jiangalie we mwenyewe vizuri. Roho waga anatushuhudia kwamba hili jambo limetokea kwa sababu umekosea pale. Very, very simple. Na pia Roho anaweza akakushuhudia hivyo ukaomba toba ukawahi. Haleluya. Unaweza ukaiwahi.
Amen.
Sema unaweza ukaiwahi.
Naweza nikaiwa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Hezekia aliambiwa na akasema, wewe mapema sana. Akarekebisha na Mungu akapangua. Roho Mtakatifu anaweza akakushuhudia kabisa kwamba hili jambo unaoliona, hiyo barua ya kufukuzwa kazi ni kwa sababu ulikosea wewe mwenye mahali fulani. Sasa Mungu akwambia hivyo ili uangamie. Mungu kila anapokuambia anataka urudi kwenye toba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amina.
Yaani Mungu akisema kwamba Tanzania mko kwenye hali mbaya, hajasema ili tubaki kwenye hali mbaya. Amesema ili tujijue, tujievaluate, afu turudi kwenye nini? Toba. Afu turudi kwenye toba anatusaidia. Sasa ukishamaliza kuomba toba, leo ndo nataka nikuelekeze ufanye nini. Haleluya.
Amen.